Nani akunjane ngumi hii? Hivi ugomvi mnaujua nyinyi? Sisi watu wa mjini jamani, mmezaliwa hapa, hata kama mmetoka bara, mmetoka Mbwinde, ugomvi si mnaujua nyinyi? Mwenye ugomvi anaanza kupiga kelele, anaanza kutaarifu na kuja kupigana. Wale watoto wa mjini tu waliamua kufresh mind jamani. Hivi ugomvi mnaujua
Lakini wamepigana mpaka wameangushana chini ujue.
jamani? Sasa wale si watu wote wa kwenda nani kila siku wanaendaga Mombasa, si lazima waanguke watu wa Mombasa. Wao wajui. Watu wa Mombasa wanakuwaga na nguvu. Hawana tafuta maneno.
Doto, mimi sitafuti maneno. Doto una
Zile sio ngumi Doto.
Jamani, mimi niishi hapa na habari.
Doto subiri kwanza, zile sio ngumi.
Mnatafutaga maneno kweli. Ujue ugomvi mnaujua?
Doto, watu wanapigana duniani.
Ugomvi hivi. Cha, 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 cha. Ugomvi huo.
Doto, watu wanapigana ngumi kabisa ujue duniani hapa.
Hemu acheni bwana. Ujue si watoto wa kiume tumepitia mengi mpaka sasa tumekuja kutulia, dunia itupokee.
Mpaka watu wanawatetea.
Kwa hiyo tumekutana na visanga vingi.
Ulivyoona yale matukio ukacheka tu moyoni.
Kwa mimi hapa mzoefu na matukio ambao mimi maisha yangu yote nasemwa mpaka kesho.
Ukacheka.
Alikuwa huyu anachukua vya watu, alikuwa sijui atabiriki apokeleki, alikuwa akipita lazima uangalie nyuma. Sawa. Kwa hiyo mimi naona kama vile watu walikuwa wanacheza tu michezo ya shule basi chekechea. Ugomvi mimi sijauona pale ugomvi.
Lakini mpaka wameshikana, wametetewa, wameachiana, yani wameachishwa.
Ugomvi sijauona.
Huyu kavutwa huku, huyu kavutwa huku.
Sasa yule alomtetea naye si ulimuona au mjui alomtetea naye? Si watu wa Mombasa.
Na Mwijaku naye alikuwa pale.
Na anaweza kama mtu wa Mombasa, kwani nani? Mwijaku naye si kama wale mtu wa Mombasa tu.
Wamepigana ngumi mpaka mmoja kaumia kwenye mikono.
Mimi sijauona ugomvi pale. Naona tu walikuwa wanatambulishana kama wote washafika Mombasa na ndo mji mkuu wa kwenda kutembea.
Lakini wewe Doto hujawahi kupigana kwenye makuzi yako?
Ya nini mimi umri huu nipigane miaka 45 na uzee wangu? Maisha yenyewe yananipiga, nipigane na nani? Mimi nagombana nao kimaneno tu, kiteknolojia, kimifumo. We mshamba ulikuwa mwizi, sijui unajidai mtoto wa mama nani, sijui nini unalinga, na mimi nakurudishia mtaani, maisha yanaenda. Basi ukiendelea tunaendelea tunachati, we tuma post tip top, sijui Twitter, sijui makorokocho gani, we tuma watu
TikTok.
Lakini sio kupigana kama mnacheza kombolela.
waone. Mimi siwezi kupigana na mtu, napigana naye kwa kitu gani jamani? Unapigana naye ngumi za zipi?
Na matangazo juu.
Kumbe unajua walikuwa wanatangaza bidhaa zao na maisha yao. Labda sikukuu hiyo wana ofa.
Hamna, yani pale sio walikuwa
Watu wa Mombasa tunakupeni ofa, nauli zimeshuka.
ngumi, mtu akitaka kupigana naye anakufuata nyumbani kwako asubuhi.
Oya, unajua watu wachokozi walinitumia message Malokole kajamba. Alipoanguka chini.
Juma si ndugu yako wewe?
Mdogo wangu ana
Mdogo wako kabisa.
Watu wachokozi, watu wachokozi.
nguvu. Oya, mnamsemaga wewe mchicha mwiba ana nguvu.
Umeona?
Na mchicha mwiba ina nguvu kweli. Si unamuona? Kapani kikaruka juu ya gari. Acheni kuwadharau nyinyi, jamii ile nyie, acheni.
Watu wachokozi sana Doto, wanakutumia message.
Kwa Juma kampiga nani? Kampiga Stan Bakora.
Mwacheni. Stan Bakora sana Juma si mkubwa, Stan mdogo.
Kwa Juma alichokitumia pale ni ukubwa wake.
Ukubwa wake kamheshimu mdogo wake yule, mdogo wake. Mdogo wake.
Lakini Stan alimtia teke.
Mdogo wake. Mdogo wake.
Kwa mtu na mdogo wake walipigana. Kwa kwenye jicho lako pale aliyepigwa ni Stan.
Mimi hata sioni alopigana pale. Naona wote tu waliwahi kuanguka chini basi. Kuna mtu ndo akanitumia message.
Doto subiri kwanza. Kwa maana hiyo kwa wale wawili kwenye ugomvi wao wote.
Wanahabari, hemu acheni bwana. Ujue hivi vitu dunia inaangalia. Tuongeeni vitu vya maana. Dada anakushifu sana mwana.
Lakini kuna maneno Juma aliyazungumza.
Kuna watu wananitaja huko mpaka napaliwa.
Pole, kuna maneno Juma aliyazungumza juu ya shehe ambaye alienda pale. Wengi wasema
Mimi mambo sitaki kuingilia bwana, mambo ya kidunia hayo yangu yananishinda. Shehe nani duniani kuna shehe bwana?
kuna mashehe wengi.
Sawa ndio tunaona wako misikitini wanatushwalisha. Sasa kwa nini wasumbue kuwataja taja watu wa nidhamu?
Walikuwa wanasema yule shehe hakutakiwa kuwepo pale, kwa nini ameenda?
Mimi sijui duniani hamna asotakiwa kuwepo popote. Kila mtu anatakiwa awepo popote. Sema ndio hivyo. Hata hapo ulipokuwepo hutakiwi kuwepo, lakini lazima uwepo.
Kwa sababu ya nyakati, muda huu natakiwa niwepo hapa, nikimaliza niende.
Kwa nini asiwepo wakati tayari pale ilikuwa kuna fursa yake?
Na aliitwa.
Sasa kumbe una akili mwanahabari.
Kwa kumbe Juma hapo akakosea hapo.
Sijui unaniuliza mimi, mpigie Juma, si namba zake mnazo. Pigieni. Kwa nini ulipigana mdogo wetu? Nani pale alipigwa? Ulikuwaje?
Alisema alimtia bonge la teke, alipiga Stani bonge la teke k.
Jamani.
Kwa mujibu wa Juma.
Juma si mtu wa mazoezi.
Namwaminia.
China umeonaje Juma anateleza kwenye yale mabomba ya hivi? Si mazoezi yale anafanya. Hebu mwacheni mdogo wangu apumzike. Mbona mnamtaja taja bwana?
Neno moja kwa Juma bwana Doto.
Mdogo wangu nakukubali, unaweza, misamba mingi lokole.
Sawa.
Endelea misamba.
Sawa sawa.
Kwa kile kilichofanyika pale sio ngumi, kwa mujibu wa mtazamo wako.
Jamani, watu walikuwa na fresh mind tu maisha yao. Kuna vingi wamevifanya vibaya duniani. Kwa wakaamua ufunge mwaka kistaili ile.
Lakini ugomvi amesema hujaisha ule, popote wanapokutana zinapangwa tena.
Watajua wenyewe na maisha yao. Mwenye kutaka ugomvi anasemaga hujaisha. Si unaamka tu saa 12 unamwona ukumbini na wanao anaangalia TV. Huyo ndo anataka ugomvi. Yaani hajakwambia. Wewe hujaamka tu unamkuta ukumbini na watoto kaanza kushika remote.
Anaangalia TV, anafikaje nyumbani kwangu?
Yaani wewe
Huyo ndo anataka ugomvi.
ugomvi unautangaza, tukikutana ukutane na nani?
Sawa bwana Dotto, wewe ni influencer mkubwa sana. Hapa katikati kumepita tuzo za mainfluencer na watu ambao wamekuwa wakitangaza vizuri bidhaa na makampuni mbalimbali. Tumeona tuzo karibu 2 au 3 hivi. Zote amechukua Baba Levo bwana. Maneno yakawa mengi sana mtandaoni kwamba pengine tuzo hazijaenda kwa haki au pengine Baba Levo kweli kawaburuza.
Ngoja nikwambieni haya maisha, na kwenye maisha lolote linatokea muda wowote. Ina maana paka likitokea mtu kapewa tunzo zote zake, basi
Alikuwa akistahili.
mwacheni apokee. Mbona si influencer wakubwa hatuitwi kwenye tunzo? Ina maana tushoboki na mambo ya kidunia au shamba, wanapiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo sisi I don't care. Hata apewe tunzo 100 ana nini? Maisha yao kitangaza, wamejengewa majumba, wamejengewa magorofa. Si bora sisi tunaokaa kwa wakwe zetu.
Dotto kwa maana
Kwa hiyo wewe unamwangalia mtu ambaye hataka kutishi kimaisha. Hata mwanangu wa miaka 6 amfikii. Maisha yako wewe ni ya maelekezo. Unakolala maelekezo, unakoamka ofisini kwako maelekezo, unakokutana na mwenzio ulozaa naye maelekezo. Sasa maisha gani?
Maisha ya maelekezo.
I make sense, I need you. Sisi ndo wa kweli. Tunapambana wenyewe tangu kuchimba mchanga mpaka kinaota. Sawa? Na hatuna mtu yoyote mbele, sijui nani wala sijui nikamtangaze nani. Unamwona hata Uisa, mimi simhitaji tajiri mfanya biashara. Kwa sababu sioni tulichokifanya au sioni alichonitendea kwenye maisha. Kusema Dotto, nashukuru kakaangu, umenitangaza vyema, nimepata mikopo, nimejuana na watu wengi, zawadi hii.
Najenga nyumba hizi, chukua moja hii.
Kwa hiyo hata wanaoita watu matajiri ni ujinga wa kidunia, uoga wa maisha. Huwezi kumuita mtu tajiri, tajiri Mungu tu. Wewe sema tu mwekezaji kakusaidia. Unamhitaji mtu tajiri? Kuna leo na kesho ujue.
Kwako wewe hakuna tajiri.
Mimi kwangu sinaga tajiri. Hata wanaonipaga hela na wasifia dakika 2 na waua akinipa vichogo. Tajiri utakuwa wewe, tajiri unapenda kamera.
tajiri hatakiwi kupenda kamera, anatakiwa awe nyuma ya kamera.
Tajiri umuoni wewe babu. Wewe vipi babu? Unasikia maelekezo tu mfumo chui chui. Vipi nikutangaze? Acha.
Usifanye hivyo.
Tajiri unakimbilia kamera. Na maana kama ulizulumu mwanzo wa maisha yako, si watu wanakuona.
Wanakujua.
Wanaanza na wewe ulipe madeni.
Ushakuwa tajiri tayari. Mambo vipi mtazamaji bwana, leo tumemfuata Mjomba Dotto. Sisi tunapendelea sana kumuita Mjomba Dotto kutokana na yeye tunapokutana naye muda mwingi mjomba mjomba zinakuwa nyingi. Tuko na Dotto Magari, tuko naye hapa tutazungumza naye. Kumbuke bwana,
Mnasusaga, mnakuja, oh hatuendi kwa Dotto kumuoji. Dotto ana mdomo mbaya. Lakini mkikaa mnaambiwa na mabosi wenu, Dotto yuko wapi? Mnapagawa.
unatuchambaga matusi, unatutukana.
Mimi si niko live. Sio sinaga matusi, maneno tu ya kimtaani. Matusi unayajua.
Maneno hayo maneno ya mtaani.
Sema tu mnakuaga elimu zenu bado.
Bado kivipi?
Mna hasira sana. Ndio maana nasemaga wasomi.
Sio wote sasa. Ila unajua ukiongea maneno mengi watu huwaga wana muda mwingine yanawakwaza. Kwa hiyo yakiwakwaza wanajikuta hawatamani kabisa kukutana na wewe.
Ngoja nikwambieni, nyi wenyewe mna maneno ya kifezuli kumhoji mtu. Mnaweza mkamhoji mtu kwa wema, lakini baadaye mnamchanganya ili ajikanyage aonekane kateleza mtandaoni. Sasa kwa nini mimi sikuwaini? Wakati mimi najua shughuli yenu nyinyi ya umbea na ya uongo, udaku. Kwa hiyo ndio maana kuanzeni mapema na kuvunjeni nguvu, labda leo muelewe. Ndio maana nakwambia elimu yenu mnafikiriaga mimi nakutukaneni, kumbe nakuwaini kwenye mifumo. Kwa sababu hapo unaweza ukaja vizuri unanioji kitu cha mtu mwingine, lakini utakuja kuniuliza cha mtu mwingine. Kwa nini sasa? Ina maana hapo ushaniumbisha kimfumo. Kwa hiyo mimi ndio maana naanza na nyinyi.
Lakini Dotto ilitaki
Yaani nyinyi unajua nyinyi mnakutana na changamoto nyingi. Sema zangu mimi mnaziona nzito. Kutoka na wengine wastaarabu. Wana makampuni makubwa hawataki kuonekana. Sasa mimi nina makampuni makubwa lakini mwendo ule ule, mwendo ling'ang'a. Yaani siyumbi, siongopi, si feki. Mimi hata uniajiri sio benki gani ipe tangazo. Ukinizingua tunaanza. Yaani hata yule aloniajiri sio meneja, mkurugenzi atajua mwenyewe.
maneno kama yote.
Kwa sababu ukiniletea mimi figisu figisu, wewe mwenyewe umetokea maisha hayo hayo. Mpaka umefika pale kwa mkurugenzi labda wa kampuni yoyote. Yaani haya mapito ninayoyapitia mimi, wewe ushapita mara mbili. Mpaka mtu jua anakupa labda mkurugenzi wa benki yoyote. Tayari hapo ushakutana na yani viunzi vingi, umevunjiwa nazi, umechukuliwa unyayo, yani umefanywa vitu vingi, umechukuliwa nguo yako uzi.
Mambo yenu hayo watu wa Waswahili.
Yani huyo huyo unaodili naye kimahusiano anakugeuka. Yani tunajua hela ilivyokuwa na nguvu. Bwana Yesu unadili na yule mtu mkurugenzi mkuu au nani meneja au mwajiri sijui nani, tunamuhitaji kupitia wewe. Yaani yule yule ex wako Anaanza naye kukugeuka.
Anakugeuka.
Ndio ujue hela ina nguvu.
Kwa hiyo ndo unatufanyia hivyo kwa sababu wewe tayari ushakuwa,
Mimi mtu wa kawaida, ndio maana unaona mimi nakutana kokote na watu.
ila sio vizuri kututukana.
Uswahilini, kwenye vitumbua, kwenye miogo. Mimi situkani, mimi nakupeni elimu dunia. Matusi unayajua wewe, matusi uliokuwa naye ndani.
Sawa. Kwa hiyo hayo maneno yako unatugaga ni elimu dunia.
Ni elimu dunia, eh. Kwa sababu nyie mpaka mmeitwa na habari maana mmesoma. Kwa hiyo mna experience ya kumwangalia huyu unamuoji anafanana na hii habari au huyu ni muoji vipi. Lakini mnakuwa mnapitiliza. Kama mimi ukija jipange kabisa, unajua naenda kumhoji Dotto Magari, sie mtu kusema kavaa suruali ya kuchomekea wala sie mtu wa kusema yes no. Yaani Dotto Magari twende kidoto Magari. Hivyo mtaishi vizuri.
Kiswahili zaidi.
Lakini nyewe mnaniletea knowledge, some people day English no, you can't English zone, you know, language, you know.
Kimtani mtani zaidi.
Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.